Yet juzi tu hapa ndo tulikuwa tunaongelelea issue ya mtoto. Ataniambia aje si yeye amemchukua?
So mtoto amepotea lini? Hello, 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 what's up guys? It's another day tuko hapa hivi. So guys, welcome to LEVYNE TV. If it's your first time at LEVYNE TV, kindly subscribe. Let's hit 90K subscribers tukisonga tukienda mbele. So guys, mkiona tukiwa hapa hivi, hatuko in good moods, tuko katika hali ambayo si nzuri. So ukiangalia hapa hivi watu wako moodless and I know kwamba mko hapa mnataka kujua what's happening. So ukiangalia hapa hivi niko na Ramsey na niko na Shed. So Shed amekuja hapa, Ramsey akanitafuta akaniambia, "Levyne, we need to talk, there's something yenye happen, it's not a good thing." Na mimi nikasema basi, mbona tusije hapa tujue what's happening. So mimi sina cha kusema ila nitapatia Ramsey aweze kuongea ndio mjue what's happening. So guys, stay tuned until the end. Remember to subscribe to this video, remember to like. Kaa hapa hadi mwisho usitoke na wachilie wa comment. Yeah, Ramsey.
Guys, niajeni. Hope mko fiti. On my side, by the way, mimi naweza sema kata kwanza vile niko hivi kichwa kinanigonga sana tena zaidi. Yaani in short siko kwa position, siko poa. In short kuna some bad news ambazo pia zimesha reach kwa desk, nimekuwa kwa desk ama so ambazo pia ni za kusikitisha kabisa. Lakini naweza sema siku zote nasemanga cha maana ni uhai ama cha bora sana ni uhai. So kama uko hapo hivyo by then uko hai, una nguvu ya kufanya everything na una uwezo wa kufuata kitu yote ile kitu ambacho unakitaka, mshukuru tu Mwenyezi Mungu, maana ni vitu mingi saizi ambazo zinaendelea na hata nyinyi mnaziona kuwa hata despite zinafanyika sisi kwetu, lakini pia kumbuka pia kuna kwa njia ingine zinakusaidia pia na zinakuelimisha mahali pengine. Sasa nilikuja hapa nikakwambia kuwa not that kila time ambayo tunakuja tunasimama hapa hivi it we are making a content. No, to make content, these are reality thing ambayo inafanya tunasimama hapa hivi. So guys, mimi sitaki niongee mingi, like unaona kila mtu venye ako hapa hivi tuko na huzuni. By the way, actually mimi on my side naweza jiongelea niko mbaya tena sana. So guys, hope tu Mungu atasimamia kwa kila jambo, Mungu atatenda kitu hapo katikati. Cause kwa saizi ambayo news iko hapa hivi inaumiza kabisa, inaumiza according kwa kitu yenye inaumiza tu for sure, for real. So mimi tunaweza tu kuambia tu ni usitoke hapa, kaa hapa hivi, kaa na sisi, make sure umetuachia hapo advice yako na pia maombi yako usisahau kutuachia hapo hivyo, kwa hizo vitu mbili pia zinasaidia kabisa na tuweke mbele kabisa. So make sure ukiwa hapa hivi, jua wewe ni mwana family na advice yako pia ndio tunaitaka na maombi yako.
So I think sijui kama Ramsey ameongea ama hajaongea. So Shadi's child ako missing. That's the need tumepata hapa hivi. Shadi amekimbia hapa hivi mbia kuja akanitafuta. So Shadi anambia kwamba ametumiwa a message kwa simu yake na Sally. You know kwamba Sally juzi amesema kwamba ameokoka na ameamua kurudia, and last time we think mkiwa hapa hivi mliona kwamba Sally alivamiwa akiwa katika stage akafaint na kuna venye kulienda akachukuliwa hospitali na kitu kama hiyo. So until saa hii unasikia kitu kinafanyika hapa hivi. So mimi nabaki nikijiuliza maswali, can this be happening kwamba Sally ameamua kuchange to be a good person, ikuwe ni kumwadhibu Sally na Shedi ama kuenda vipi? Shedi, niaje? Stop crying bro, everything itakuwa poa and I know kila kitu itakuwa sawa. What's happening?
Kuamkia asubuhi, unajua mimi wakati tulikosana na Sally, namba zake mimi nilifuta nikablock. Alikuwa hapo nyuma akinifuatilia, mi nikaamua ni block namba zake nini nini.
Sasa kuamkia asubuhi ya leo nimetumiwa a message with a strange number, namba ambayo mimi sijasave. Naona hi,
Ramsey, shikia hapa kidogo.
anaambia hi ni Sally na alituma ile nini, alituma alafu akafuatanisha na nini voice note akilia, akasema mtoto amepotea na anashuku mimi ndo niko na mtoto. Unaona? Akatuma message, akatuma voice note akilia, akasema mtoto amepotea na nitampea mtoto wake, anashuku mimi ndo niko na mtoto nini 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 nini. Na huyu mtoto mimi nimetamani nimuone miaka mingi sijamuona, alininyima access ya mtoto. Unaona? Na mimi nilikuwa nimeamua hata si ameamua kunificha, which means ako na uwezo wa kumlea, alee. Mtoto akikuwa mkubwa atanitafuta. Na watu wamekuwa wakinishauri, si lazima, unaona? Mtoto akikuwa mkubwa atakutafuta. Mimi nikatulia, nikaachana na kushughulikia na mambo ya mtoto. Juu sasa yeye anitishi kitu chochote na kuficha mtoto inaonekana ako na uwezo wa kumlea. Unaona? Akakaa na mtoto. Mimi sikuwa na shida na niliachana story yangu nilitoa huko kwa mtoto kabisa na nikakaa ni kama mtu ana mtoto. Lakini saa hii anatuma message akini accuse mtoto amepotea na anashuku ni mimi niko na mtoto. Na nataka kumuuliza kwa nini, ananiambia wakati ulikuwa hapa ile wakati alifahamiwa, alisikia nataja mtoto. Mimi nimejua mtoto ako wapi Levyne. Mimi sure, mimi naweza jua ako wapi. Mimi hata sijui Sally anaishi wapi. Unaona? Alininyima hizo vitu zote, access nini nini. Juu mtoto ni wangu nampenda. Mimi hiyo miaka yote nimekaa sijamuona na amenizuia kabisa. Mimi nimeiba mtoto saa ngapi mimi? Mtoto nimemuiba saa ngapi?
So in short mtoto ako missing.
Ako missing. Lakini anani accuse, ananiambia ni mimi nimeiba mtoto. Levyne, unaweza fanya hivi? Unaweza mtafuta tafadhali. Kama inawezekana mtafute Levyne. Juu mimi ile kitu inaniuma, unaona? Si watu inaniuma, itakuja anze kwenda kuripoti. Unajua ikiripotiwa ni missing, bro, ikiripotiwa missing, unajua itabidi
Hebu nipigie Sally.
Because you are my brother na lazima tu ni feel anything ikitokea mbaya kwako, unaelewa?
huyu mtoto umemaliza siku ngapi hujamuona?
And mimi mtoto since wewe utoke, mtoto amekuanga hapo around tukiwa hapo hivyo time nimekuanga nakuja kwa nyumba, unaelewa? Lakini sasa sijui tena alikujanga tena mtoto akaenda wapi hapo, unaona?
Alipoteza mtoto, alificha kila kitu, unaona?
So
Sasa unaona Levyne, kitu tunahofia, unajua akiripotiwa missing.
thing is, nimeongea na Sally saa hii ameniambia kidogo nipigie simu. So hiki tunasema acha tukatishie hapo kwanza, tupigie Sally simu, na tupigie Sally simu alafu tujue what next. Sawa?
Unasikia bro?
Ramsey, acha tuanze kupigia Sally.
Mm?
Tuone kama Sally anaweza kuja hapa tutoke. Maybe we will be accusing Sally ama Shedi na kitu kingine inafanywa. Wacha tungoje Sally tujue.